Hongera sana.
Hongera na mimi nashukuru pia.
Umeutazama vipi mchezo wetu?
Bwana, mchezo nimeangalia kwa ndani, unajua ngoma ya watoto Haikeshi.
haikeshi. Nani alikuwa mtoto? Kwa sababu Simba ndo alianza.
Kwa sababu mtu alijidai, amejigamba, ametafuta uwanja wa namna yote ili kuja kufanya kama Guantanamo. Akafeli. Inaonekana wazi kwamba haya yalikuwa maandalizi ya makusudi na wamefeli tayari.
Kwa hiyo umefurahi kutoa sare?
Sijafurahi kutoa sare sachi kwa sababu ni nafuu yao, kwa sababu wao ndio walikuwa walikwa.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa wamealikwa, wametualika sisi, kwa maana walikuwa wametuandaa tugeuzie kibla.
Goli mbili mmeruhusu na mkaja kuzichomoa. Uliona Yanga aliongeza spidi maeneo gani mzee wangu?
Nashukuru Mungu. Bwana, Yanga iliongeza spidi pale midfield ilikuwa imetofautiana mara tu. Ndio kawaida ya mpira mara nyingine. Zile goli za haraka kabla dakika 12 au kabla dakika 20 huwa zinachosha.
Ziliwachanganya.
Zilichanganya kidogo.
Mbili za haraka haraka.
Ndio. Lakini vijana wangu wakatulia, wakafanya kila jitihada, wamefanya marekebisho.
Wakapiga pira safi.
Sana.
Pira gusa achia twende
Unaona wamekosokoswa almanusura.
Yaani Simba alikuwa anakufa nyingi.
Vibaya sana. Goli tatu za haraka pale Naam.
kama ndio Okelo. Hatari.
Na ndio unajua tena.
Mzee, umefurahi eh?
Sana.
Umefurahi. Kwa matokeo ya leo unaenda vipi sasa?
Yaani matokeo yanaonyesha dhahiri kwamba huko tunakokwenda ubingwa ni wetu tu.
Unakwendaje sasa na matokeo haya?
Mimi naenda matokeo mazuri tu ya Okay, kesho asubuhi.
Safari unaianza usiku huu au? Unalala utaondoka kesho.
Nitaondoka kesho asubuhi,
kusini au
natoka hapa na yala wanaita Kabuku, kutoka Kabuku Haidaru, niko njia panda ya Himo tayari, naelekea Arusha.